Njama ya kumteka nyara na kisha kumuua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC Wafula Chebukati ikiwa hangekubali kubadilisha matokeo ya urais kwa faida ya mgombea wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga. Kwenye mkutano ambao uliwaleta pamoja makamishna wa tume zote huru nchini, Ruto alimiminia sifa Chebukati na makamishna Profesa Abdi Guliye na Boya Molu kwa kutotikisika licha ya shinikizo dhidi yao wakati huo. Kama anavyoarifu Emmanuel To, Ruto alisema haya katika siku ya mwisho ya muhula wa makamishna hao ambao wameondoka afisini hii leo.
We also know that there was a direct attempt to abduct Wafula Chebukati and murder him so that the commission would be paralyzed or a compliant commissioner take over and subvert the people's sovereignty. It was a hard, cold, and lonely time. The threats were dire.
We owe it to our society and to our people that transitions must be smooth, everybody must be obligated, and if you fail to do your role in accordance with the Constitution, what are the penalties that need to arise? We need to think through this carefully, not because we are Kenya, but because we are beginning to see that even established democracies like the US are faltering in this.
We ran a free, fair, credible, transparent election 2022. And as a commission, we have put in place structures which the incoming team should build on. And these structures are espoused in our policies, manuals, as well as the operational standard operating procedures of the commission. So we are living in a commission that has strong structures, a strong secretariat.
Na mtazamaji, Emmanuel To anatuandalia taarifa hiyo kwa kina na tutaipata katika muda usiokuwa mrefu. Hospitali ya Naivasha Level 4 imejikuta imemulikwa kufuatia kifo tatanishi cha mwanamke mmoja aliyefariki siku moja tu baada ya kujifungua katika hospitali hiyo ya umma. Mwenda zake Rebecca Wangare mwenye